Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, na hili ni somo la 13, unit namba 2. Tunaendelea na kujinasibisha na sifa kwa mfumo wa swali la uthibitishaji au swali la ukanushaji. Unakuwaje? Olumlu soru. Halafu kuna olumsuz soru. Swali la kukanusha na swali la kuthibitisha. Tunaendelea na mfano wetu ule ule wa mimi ni mwalimu, wewe ni nani, nani, nani hivyo. Sawa. Swali utakapoliuliza, je, mimi ni mwalimu? Sawa. Kuna olumlu soru, ni swali la kujiuliza ambalo linathibitisha ndani yake. Mimi ni mwalimu. Ben öğretmen miyim? Ben öğretmen miyim? Mimi ni mwalimu. Sawa. Ben öğretmen miyim? Sawa. Sen öğretmen misin? Swali hilo. Wewe ni mwalimu? Siz öğretmen misiniz? Siz öğretmen misiniz? O öğretmen mi? Öğretmen mi? Yeye ni mwalimu? Biz öğretmen miyiz? Onlar öğretmenler mi? Sawa, umeona huu ni kujinasibisha kwa kitu fulani au kwa sifa fulani, lakini kwa mtindo wa swali kwamba mimi ni mwalimu. Ben öğretmen miyim? Öğretmen misin? Kwamba wewe ni mwalimu. Öğretmen misiniz? Ninyi ni walimu. O öğretmen mi? Yeye ni mwalimu. Biz öğretmen miyiz? Kwamba sisi ni walimu. Onlar öğretmenler mi? Kwamba wale au wao ni walimu. Mnauliza swali la kuthibitisha. Olumsuz soru. Sawa, kwenye olumsuz soru unakuja, tutumie nafasi kwa uzuri hii. Let's say tumekatia hapa hii. Sawa. Kwenye swali la negative sasa ambalo unaweza ukaenda ukaliuliza, ukajiuliza wewe, ukawauliza watu wengine na vitu kama hivyo. Tunasema ben öğretmen değil miyim? Ben öğretmen değil miyim? Kwani mimi si mwalimu? Swali la kwanza, mimi ni mwalimu? Swali la pili, mimi si mwalimu kwani? Kwani mimi si mwalimu? Yaani kuna ile unauliza lakini ndani yake kuna ukanusho. Tuna sen öğretmen değil misin? Değil misin? Sawa. Kwa humu kuna değil yetu ile. Değil ambayo inashuka mpaka chini yani. So lazima kuiandika yote. Siz öğretmen değil misiniz? Siz öğretmen değil misiniz? Değil misiniz? Siz öğretmen değil misiniz? Kwani nyinyi si walimu? Yaani watu wanakataa majukumu yao. Kwani nyinyi si walimu? Kwamba mimi ninavyojua nyinyi ni walimu. Sasa mnasema sio walimu au mnasema mnafanya kazi nyingine. Kwani nyinyi si walimu? Siz öğretmen değil misiniz? Labda mimi nilikuwa najua tofauti. Kwa hiyo sasa hivi ndo nakuuliza hivi. O öğretmen değil mi? Hapa hamna mabadiliko yoyote kama ilivyokuwa mwanzo. Kwani yeye si mwalimu? Umeona?
Huku anauza yes mwalimu. Hapa kuna swali la pili, kwani yeye sio mwalimu? Ya mimi nilikuwa najua vingine, lakini sasa hivi kumbe kuna taarifa kwamba yeye ni mwalimu. Kuna taarifa naambiwa kwamba ni anafanya kazi nyingine. Kwani sio mwalimu? Kwa ni hivyo. Biz öğretmen değil miyiz? Kuna hoja mmelumbana pale, hapo anatakiwa walimu tu hapa nini na nini sio na nini. Oh, hapa ambaye hayuko mwalimu asikae kuna hivi viti. Jamani, huyo anayekwambieni hayo, biz öğretmen değil miyiz? Kwani sisi sio walimu? Yaani unaona swali linapokuja hapo kwamba kuna mmoja anakutuani kuna sifa ya walimu, alafu nyinyi ndio mnamuuliza hilo swali. Biz öğretmen değil miyiz ya? Yaani kwamba sisi sio walimu kwani? Umeona, hilo ndo swali linalokuja hapo. Swali la huku la mwanzo, biz öğretmen değil miyiz? Yaani mnajiuliza nyinyi wenyewe, mbona kama tunafanya kazi ya kufundisha alafu atufanyie recognition ya kwamba hawa ni walimu labda nini na nini. Kwani sisi walimu? Umeona? Swali lingine, onlar öğretmenler değiller mi? Değiller mi? Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna değil yetu ile ambayo inakaa hapa kuanzia juu mpaka chini, alafu öğretmen juu mpaka chini, alafu siz, sen, sen nini, dhamiri zote zinaweza ukazipanga hapa. Kwa hiyo mstari wa kwanza hapa zinakaa dhamiri, mstari wa pili hapa inakaa neno öğretmeni kama ilivyo bila kubadilika, alafu mstari hapa inakaa değil. Ndio unaweza ukapata mfumo mzima wa jadwali letu ambalo lina mfumo wa kujinasibisha na sifa fulani, lakini kwa mfumo wa swali. Sawa. Kwa hiyo hizi nyongeza hizi ndio nilikuwa nataka mzifahamu. Sasa mpaka hapa naona somo letu litakuwa limefika mwisho, lakini tuchukue mifano miwili kadhaa ambalo itaweza kutuchambulia na kufanya wepesi katika kile ambacho tumekisoma. Tumechukua öğretmen, sio? Tuchukue öğrenci. Öğrenci, öğrenciyim. Öğrenciyim. Tunaongeza ye kwenye kisaidizi ikiwa neno letu limeishiwa na silabi yoyote ile, tunaongeza ye ili tufikie kuna im yetu. Kinachoongezwa ni im, lakini ye inakuja kusaidia sauti inayopatikana baada ya kuwa neno letu limeishiwa na silabi. Neno öğretmen halijaishiwa na silabi, limeishiwa na n. Ndio maana hatukuongeza ye, tuliongeza im moja kwa moja. Sasa basi, öğrenciyiz, öğrenciyiz itakuja hivyo yani. Cha öğrenciyiz. Öğrencisin itakuja hivyo. Öğrencisiniz ni wanafunzi ninyi. Wewe ni mwanafunzi, sisi ni wanafunzi. Öğrenciler, wao ni wanafunzi. Mbona itashuka itashuka mpaka hivyo. Öğrenci değil misin? Öğrenci değil misin? Mimi ninapokujua wewe ni mwanafunzi, alafu sasa hivi unaona mimi nafanya kazi kuna kiwanda fulani na nakuuliza öğrenci değil misin? Kwani wewe sio mwanafunzi? Umeona? Nakuuliza swali la kukanusha. Kwani wewe sio mwanafunzi? Mimi nakujua ni mwanafunzi wewe. Alafu sasa hivi unaanza kuniambia kwamba wanafunzi hauna. Ndo swali linalokusudiwa hapo. Chukua mfano mwingine. Uzun. Uzun ni sifa ya refu, urefu. Sawa. Biz uzun muyuz. Biz uzun muyuz? Sisi ni warefu. Mbona kuna watu wanabishana kuhusu urefu na ufupi ni nani?
Kwani sisi ni warefu? Kwamba biz uzun muyuz. Kwa nini imekuja muyuz hapa? Kwa sababu inaongezwa ni us, lakini kwa sababu hapa kuna imeishiwa na silabi, ndio tumepata kuongeza ye ili kupata kisaidizi cha sauti. Sawa? Sawa. Uzun muyuz. Hii sisi us. Kwa nini us? Kwa sababu kuna u hapa. Kwa hiyo katika zile unaweza kuona kwamba kuna im. Tumesema kuna im, kuna um, kuna um na kuna um. So hizi kama zilivyo ndio hivyo zinaweza kaza, kuna is, kuna uz, kuna uz, kuna is. Ni nyongeza tu zote zinaweza ukazishusha, umeona? Kwa hivyo yani. Kuna sin, sin hiyo ya wewe sasa. Sin, kuna sun, kuna sun, kuna sun. Sawa. So hizo ni katika ambazo zinaweza kawa zinaongezwa kulingana tu na mujibu wa neno gani limekuja kabla yake. Umeona? Yeah. Wakumbuka kwenye mfano Juma anavyomuuliza Mudrik, alimwambia okulda mısın? Okulda mısın? Tumeongeza sini yetu ya hapa, mini ya swali. Kwa nini imekuja hizi mısın ambazo bila nukta? Kwa sababu hapa kuna, kwa sababu hii kuna, kwa nini imekuja bila nukta? Kwa sababu hapa hamna nukta. Kwa nini imekuja bila nukta? Kwa sababu hapa kuna nzito, kuna a. Kwa sababu gani hapa kumekuja a? Kwa sababu gani? Kwa sababu huku nyuma yake kuna u ambayo pia ni nzito. Kwa hiyo ni nyongeza za mbele zinategemea na kitu gani kimekuja mwanzo. Umeona? Kwa mfano Istanbul uzak mı? İstanbul uzak mı? İstanbul ni mbali. Kwa nini mı? Kwa sababu huku kuna consonant, kuna silabi ambayo ni a nzito. Ndio maana tumechukua mia bila nini. Tungechukua nyingine. Nadhani mifano hii itakuwa imetosha sana kuweza kufafanua nyongeza gani unaiongeza vipi na kwa nini unaiongeza. Kwa hiyo lugha ya Kituruki ina foundation kutoka mwanzo. Ukielewa mwanzo, basi mbele utakuwa hauna tabu kabisa kabisa. Kwa hiyo tukutane katika somo lijalo ndani ya Mapindi App, elimu kiganjani.